Mwanafunzi wa darasa la tatu wa shule ya msingi Lukai iliyopo kijiji cha Amani Makolo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma amekutwa na ujauzito wa miezi 4 baada ya kubakwa njiani alipokuwa akirudi nyumbani kwao akitokea kanisani. Zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Ni jambo lililoshangaza watu wengi katika kijiji hiki cha Amani Makolo kilichopo milimani wilaya ya Mbinga baada ya siku ya tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu, mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Lukai kugundulika kuwa na ujauzito wa miezi 4, ambapo mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Lukai anaelezea jinsi alivyopata taarifa hizo, huku mtoa taarifa hizo akielezea jinsi alivyogundua ujauzito wa mwanafunzi huyo.
Taarifa hii tuliipata kama dodoso kutoka kwa mjumbe mmoja wa shule ambaye yeye alitutaka kwamba tujaribu kumchunguza mtoto fulani kutokana na jinsi anavyoonekana kimuonekano. Kwa sisi walimu kama walimu hatukuweza kuligundua kutokana na kwamba tuko walimu wa kiume. Kwa hiyo baada ya kupata zile tetesi nikaamua kuchukua sampuli ya wanafunzi kadhaa ambao walikuwa wanaonekana kidogo wana umri mkubwa, nikawa nimeenda nao zahanati kwa ajili ya kufanya hiyo kipimo.
Mimi siku ya kwanza napita huyu binti ilikuwa mchana kipindi wanarudi kutoka shule, nikajua labda iwenda, nilimwona ni tumbo ni kubwa, nikajua iwenda amekula shuleni kwa sababu hapa shuleni wanakula. Ikaja siku ya pili nilikuwa napita kwenda shambani, nikamkuta lile tumbo ni kubwa vile vile, pia amechoka, ameshikilia kiuno. Nikamuuliza, Sabina, vipi, mbona umechoka asubuhi? Akaniambia a. Kwa kweli tokea hapo mimi nikanyamaza. Baadaye pakawa na mwenyekiti wa shule nikiwa nyumbani kwangu, nikamsimulia na mjumbe mwenzangu amjue, nikampa hiyo taarifa, bwana, mimi nimehisi kama mtoto fulani hali yake sio nzuri.
Hii ni zahanati ya Amani Makolo ambayo ipo ndani ya wilaya hii ya Mbinga. Lengo la kufika hapa ni kutaka kujua na kupata uthibitisho baada ya mwalimu kupewa taarifa na raia wema kuwa binti huyu ni mjamzito, lakini hakuletwa peke yake.
Baada ya wale watoto watatu kuwafanyia uchunguzi, nikabaini kuwa Sabina Simon Nombo aligundulika kuwa ana ujauzito wa miezi 4.
Kashangaa kwa sababu niliona tu ananenepa. Sasa nilifikiri tu pengine afya yake. Kuja kwenda Makolo kumpima, akanani ikawa ni sahi ana mimba. Kumhoji hoji, anasema tu mimi amenibaka kijana fulani.
Afisa mtendaji wa kata hii ya Amani Makolo amekiri kupokea taarifa hizo na kwamba hatua za kuzipeleka polisi zinafuata.
Baada ya kupata taarifa hii, hatua zinachukuliwa ikiwa ni pamoja na kufikisha swala hili maeneo ya katika kituo cha polisi ili tuweze kupata mhusika. Kwa maelezo ya mwalimu mkuu, mhusika anafahamika. Sasa siwezi kulitaja jina lake kwa sababu za kiupelelezi.